Tunafahamu kwamba Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club wana jambo lao, ni michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Simba Sports Club anaingia pale akiwa anamkaribisha ASEC Mimosas ya kutoka nchini Ivory Coast. Ni mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho, na Simba unafahamu kwamba katika michuano hii waga hanaga baya. Mimi nikasema mapema kabisa niamkie kwenye tawi la Magomeni hapa Mpira Pesa wa ni Mikumi hapa Magomeni Mikumi Mpira Pesa. Wao watuambie wana jambo gani kuelekea katika mchezo huo na wamejipangaje. Lakini kumbuka hapa hawa ni mashabiki ambao nimewakuta hapa na ni wanachama wa Simba Sports Club wakiwa wametulia tawini kwao. Brasa, mambo vipi?
Safi kabisa, safi.
Mimi nina kawaida ya kuona Simba inapofika katika michuano hii inakuwa na shamla shamla kabla ya mechi yenyewe, lakini imekuwa tofauti kidogo na kuelekea katika mchezo huu wa Jumapili. Shida nini?
Shamla shamla zipo, lakini bado nadhani leo Ijumaa, nadhani kuanzia kesho utaona kila kitu, kwa sababu sasa hivi maisha yamebadilika, watu wana majukumu ya kifamilia ya nini. Kwa hiyo sasa hivi na leo Ijumaa huwezi kumkuta mtu hapa anafanya chochote, lakini kuanzia kesho Jumamosi utakuwa na mishemishe mpaka Jumapili.
Nyinyi kama tawi la Mpira Pesa, hebu tuambie mikakati ambayo mnayo kuelekea katika mchezo huo.
Mikakati yetu sisi, nadhani sisi ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo timu yetu inapocheza tunaenda kuipa support na tumehamasishana. Siku ya Jumapili tutaondoka hapa na magari yetu mapema tu saa 5 tunaelekea uwanjani kwenda kuipa support timu yetu kama mchezaji wa 12. Na tumejipanga sana, sio kidogo. Kama tawi tumejipanga kuhakikisha tunaenda kutoa support kwa timu yetu ili tuweze kupata pointi 3 za kwanza, ili katika makundi lazima mechi za nyumbani wanasema ufanye vizuri. Ugenini ukishinda, ukitoka sare, lakini yote ni sawa. Lakini nyumbani lazima ushinde, na sisi tumejipanga kwa hilo ili tuende kuipa support timu yetu hiyo siku ya Jumapili, mechi ambayo itaanza saa 10 kamili jioni.
ASEC wanaongoza ligi nchini kwao Ivory Coast, lakini nyinyi mnashika nafasi ya pili kwenye nchi yenu hii hapa Tanzania, ligi kuu NBC Premier League. Hii ina maana gani? Wao wanaongoza ligi lakini mnashika nafasi ya pili.
Mashindano makubwa na ligi ya ndani ni vitu viwili tofauti. Ligi ya ndani watu mnafahamiana, lakini mashindano yale watu hamfahamiani. Labda nikupe mfano, mtu anayeongoza ligi ya Ivory Coast na bingwa wa klabu bingwa Afrika nani zaidi? Na maana bingwa klabu bingwa Afrika na kwa zaidi. Lakini sisi tulimfunga National akiwa yeye ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo mimi nadhani swala la wao ASEC kushinda mechi 7. Maana nasikia watu wanaongea tu kwamba ASEC wanaongoza, wana mechi 7 hajafungwa, kuna si Konate mchezaji mzuri si nini. Mimi nadhani hivyo vitu vyote hakuna kitu ambacho kinachoizidi klabu ya Simba. Kwa sababu mpira ule ule, kwa sababu hata huyo Konate wanamuongelea ndo kwanza maziwa hajakauka mdomoni ya mamake. Wanasema ana miaka 17. Lakini ukiangalia Simba tushacheza na wachezaji ambao maprofessional kabisa ambao washacheza ligi mpaka za nje na hapa hawajapata matokeo. Sasa mimi nadhani wana Simba tufike uwanjani. Maneno ya nje tuachane nayo, kwa sababu sasa hivi kuna mapropaganda mengi yanatengenezwa hasa na jamaa zetu. Kwa hiyo hizo propaganda si tuachane nazo.
Hapo kwenye propaganda hapo unamaanisha nini?
Jamaa zetu yani wao kazi yao maneno tu pembeni, kwa sababu mpira umeshawashinda.
Wanafanyaje hao?
Yanga ni klabu ambayo mpira ulishawashinda muda mrefu. Mimi kwanza nashangaa kwa nini Yanga ilikuwa katika section ya mpira. Yanga klabu yao imeanzishwa na watu wanaobeba mizigo. Sasa kama wabeba mizigo, na maana walikuwa wameanzisha ile mechi, wana kazi yao, ila sio mpira. Kwa sababu kwenye mpira kama mtu kweli mtu wa mpira mwenzio anapofanya vizuri, yani hata wao walivyokuwa wanafanya vizuri miaka mitatu ya nyuma wakati sisi tumepotea, sisi tulikuwa tunawapongeza Yanga kufanya vizuri.
Mlikuwa mnaingia viwanjani na kwa nini, kwa pasapoti?
Sisi tulikuwa tunawashangilia Yanga wanapofanya vizuri. Wakikosea upinzani wa jadi upo, si lazima tuzomee. Lakini we tofautisha kati yetu.
Yaani mlikuwa mnakwenda pale uwanjani kwa pasapoti?
Sisi Yanga wakati wanashiriki kwenye mashindano, kwanza hatujawahi kwenda airport kupokea wageni. La kwanza hilo ujue kabisa. Na hata tunavyoenda kwenye mechi zao mara nyingi na sisi tunakuwa wengi. Yanga akifanya vizuri tunaishangilia, wakikosea tunazomea kwa sababu sisi ni wapinzani. Lakini chunguza Yanga wanachokifanya, hao wageni wanaenda kuwapokea, wananunua jezi zao, wanawapa sapoti kwa 100%. Sasa ogopa sana hawa watu design hii. Sasa sisi tunachokifanya kesho, si kesho kutwa Jumapili, najua Ivory Coast tayari hao ASEC washawapokea.
Na tunawakaribisha na wao, na
Hawakuwepo pale airport, walikuwa wenyewe tu ASEC.
walijificha, wanaona aibu kwa sababu kila wakijitokeza sisi timu inayokuja tunakuja tunapiga. Wakijitokeza tunakuwa tunapiga. Kwa hiyo mechi hii ya jana kwenda kupokea sio kama hawakuwepo, walikuwepo, lakini walijificha. Ila tunawaambia hivi, jezi za ASEC Mimosas ziko Kariakoo, waende wakanunue, alafu tukutane pale Jumapili waone tutakavyowanyosha wale.
Toe maoni yako, mchezo tunaelekea Jumapili hapa na ASEC tayari wameshawasili wako hapa. Labda utuambie majina yako na utuambie nini ambacho mmejipanga kuelekea katika mchezo huu.
Mimi naitwa Mgeni Ramadhani Mgeni, nafahamika kwa jina la Macho. Ni mwanachama wa tawi la Mpira Pesa. Mimi niseme kitu kimoja tu. Kwanza kabisa ni kuwasihi wanachama wa klabu ya Simba, mshikamano wao ndo kitu kikubwa katika klabu na mafanikio yetu ya timu yetu ya Simba Sports Club. Kama alivyosema mwenyekiti, kuja kwao uwanjani ndo mafanikio kwa timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hivyo waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, tujitokeze ili tuweze kuisapoti timu yetu ya Simba iweze kufanya vizuri katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Mwenyekiti amesema mengi, lakini kubwa zaidi kwa wachezaji wetu, watambue majukumu yao, wajitume kwa hali na mali, waweze kujitoa, wajitolee kuhakikisha kwamba sisi wachezaji wa 12 tunahitaji nini, na kwa sababu mafanikio ya timu yanatokana na wanachama, mafanikio ya timu yanatokana na wachezaji wao kujitoa. Kwa hivyo mishahara ya wanachama na wapenzi ni pointi 3. Kwa hivyo wachezaji wajitoe, wajitume. Tumeona kwamba mwenyekiti wetu, rais wetu wa heshima wamefanya kikao na wachezaji, lakini dhumuni kubwa ni kuwaweka sawa na kujenga kuweza kufanikisha mafanikio ya klabu yetu na timu yetu ya Simba. Mimi naamini kujitoa kwao kwa wachezaji kutapelekea mafanikio ya kupata ushindi kwa timu yetu ya Simba. Naamini hilo kwa sababu uwanja wetu, kila kitu tunakiandaa sisi katika ardhi yetu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ushindi upo na ushindi huu utatokana na wachezaji kujitoa. Kwa hivyo naamini kabisa makosa, mapungufu yaliyojitokeza, naamini kabisa yatakuwa yamefanyiwa kazi ili kuweza kuleta mafanikio kwa timu yetu ya Simba Sports Club.
Labda ushapata nafasi hata mara moja kuwashuhudia ASEC hawa.
Mimi niseme ukweli kabisa, sijawahi kuwashuhudia, lakini huwa tunafuatilia mpira. Kwa hiyo katika kufuatilia ni timu ya mpira, ni timu ya mpira na ipo kimpira, lakini kama unavyofahamu kabisa kwamba wanakuja kucheza na timu yenye rekodi nzuri ya Afrika. Simba ina rekodi kubwa Afrika, kwa hiyo naamini kabisa watatudhihirishia ukubwa wetu kwa sisi, kwa timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba tunafahamu ASEC ni timu nzuri na mpira wao uko juu, lakini naamini kwa ngazi ya klabu Tanzania, Afrika yote wanafahamu Simba ni timu gani pindi inaposhiriki katika michuano ya klabu bingwa ama shirikisho. Tuna historia kubwa sana katika michuano hii ya CAF.
Na labda kumalizia sasa, unaweza kutuambia kwamba unaonaje mnaweza yani kama ngapi kutabiri? Nafikiri wanasema mpira sio tu kuweka ushehaya ndani yake, lakini wewe una nafasi ya kutuambia itakuwaje, mbili ngapi?
Mimi naamini nafasi zinapopatikana wanaweza kufungwa 3, 4. Hicho kitu kinawezekana kwa sababu mpira unashughulikiwa, mipango ipo, mikakati ipo, naamini watafungwa kwa sababu mpira uko ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Kwa hiyo timu yetu au klabu yetu ina tamaduni yake. Kwa hiyo tamaduni zitafanyika ili kuhakikisha timu inapata pointi 3. Kwa hiyo hilo ndo kubwa zaidi, lakini kufungwa kama alivyosema mwenyekiti, kuwatoa hofu wanachama. Mwenyekiti amezungumza hapa wa tawi la Mpira Pesa, kuwatoa hofu wanachama na wapenzi. Kikubwa zaidi dua, na dua zinafanyika na maombi yanaendelea. Kwa hiyo naamini kabisa amezungumza mwenyekiti, watu waje uwanjani, tuje kuisapoti timu yetu, na mimi na mwenyekiti tutakuwepo uwanjani. Kwa hivyo tuje kwa wingi, tuje kuisapoti timu yetu. Naamini kabisa matokeo yatapatikana kama alivyosema mwenyekiti.
Malizia jina lako na chuo chako hapa.
Mimi naitwa Mgeni Ramadhani Mgeni, ni mwanachama wa tawi la Mpira Pesa, lakini pia mimi ni mjumbe.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, nafikiri kwa machache hayo Kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas. Tunafahamu kwamba utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka kwa dakika zote 90. Mashabiki na wanachama wa tawi la Mpira Pesa hapa Magomeni Mikumi, wao wametoa kwa kifupi zaidi katika mchezo huo. Kubwa wamehamasisha na kuwaomba mashabiki wa Simba waondoe kabisa wasiwasi, kwani mchezo huo wao pressure hakuna, kwani wao katika michuano ya kimataifa ni babu kubwa na bi kabisa. Mimi niseme yote kwa yote, tusubiri Jumapili nini ambacho kinakwenda kutokea. Niwashukuru sana hapa Mpira Pesa, kwani sisi sote na wao ni ndugu dam dam. Jina langu David Felician D7 mzee wa Zengwe, na nyuma ya kamera ni Tony mtu mbaya akiweka mambo sawa. Nikushukuru, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kutembelea mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la J&R Mtita TV.